Leo tutasoma somo zidi ya abjadi ya lugha ya Kiswahili, jinsi ilivyoenea katika upwa wa mwambao wa Africa. Lugha ya Kiswahili ilichimbuka katika upwa wa Africa Mashariki na hadi sasa imeenea kote Africa Mashariki. Lugha hii ilianza kuandikwa tangu karne ya 13 BK kwa kutumia hati za Kiarabu na hati za English na pia hati za Kilatini. Maandishi ya kale yanayopatikana kutoka karne pia ya 17 BK nayoonyesha kwamba tenzi na mashairi hufuata miundo iliyotangulia. Maandishi yenyewe kwa karne kadhaa. Sehemu kubwa ya maandishi ya kale ni tenzi. Karne ya 19 BK ilileta utawala wa kikoloni. Wajerumani walianza kutumia lugha ya Kiswahili katika shughuli mbalimbali za utawala katika Africa Mashariki. Walianza kutumia kazi ya wamishonari wa Kristo wa awali ambao ilikuwa ndio katika pia walioipa nguvu lugha ya Kiswahili, akiwemo Ludwig Krapf ambaye aliwahi kufanya utafiti wa lugha na kutunga kamusi na sarufi za kwanza pamoja na kuunda mfumo wa kuandika Kiswahili kwa kutumia hati ya Kilatini. Baada ya kulichukua koloni la Tanganyika kutoka kwa Wajerumani wa koloni wa Kiingereza, nao waliendeleza kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya utawala ama lugha mama. Mwaka 1930 iliundwa kamati maalum Interterritory Language of Swahili Committee LC for the East Africa Departments yenye jukumu la kuisanifisha lugha ya Kiswahili. Sababu kuu ya usanifishaji ni kwamba hakukuwa na isiografi moja wala mfumo mmoja wa abjadi za kutumia katika Kiswahili. Mwenyekiti wa kamati ya ELC alikuwa ni Frederick Johnson. Makatibu walikuwa ni Robert K. Watts, P. Mzamba na pia na Sayid Mejid Khalid Barghash. Katika kipindi hicho hatua muhimu za kusanifisha lugha ya Kiswahili zilichukuliwa na kuipa sura inayoona na maono yaliyo makubwa katika mfumo andamizi uliokuwa wa vitabu wa kipindi hicho. Ilikuwa ni mwandamizi wake ulikuwa mkubwa, vitabu vilivyo vingi viliandikwa, lakini ikaja kuandikwa kitabu ambacho kilicho kikubwa. Hichi ni kitabu cha Kamusi Kuu ya Kiswahili duniani. Ni katika kitabu kinachotumiwa katika university ambazo zilizokubwa ambazo zinazochambua jinsi ya misili iliyo mikubwa na serufi na ngeli zilivyoandikwa humo katika mfumo ambao ulio mkubwa. Basi sanifishaji zidi ya kitabu cha Kamusi Kuu cha Kiswahili pia kilipewa nguvu zidi ambayo na katika lugha zilizokuwa duniani na kuipa sura tunayoiona sasa. Mwaka 1925 gavana wa Tanganyika Bwana Donald Charles Cameron aliitisha mkutano uliokuwa umewashirikisha wataalamu wa elimu wa serikali za kuleta mafaka kuhusu lugha moja ambayo itategemea na kufundisha shule katika shule hizo zilizokuwa kwa kipindi hicho nchi zote za Africa Mashariki. Mkutano huo ulizingatia kwa lugha itakayochanguliwa iwe ni lugha katika kitabu cha lugha ya Kiswahili iliyopendekezwa na kuchaguliwa ichukue Jukumu hilo ya sababu wakati huo ilikuwa imeenea katika sehemu mbalimbali mbali. Pia ilikuwa na maandishi ya kumbukumbu nyingi. Miongoni mwa sababu nyingine kubwa kuwa lugha ya Kiswahili wakati huo ilikuwa ni mkusanyiko wa lugha nyingi. Hapakuwa na lahaja rasmi iliyotumiwa na watu wote. Kwa hivyo ilikuwa na lugha iliyo rasmi, ilibidi au ilisibiti ichaguliwe lahaja moja na kufanywa iwe rasmi kwa wazungumzaji wote wa nchi za Afrika Mashariki. Tatizo hili lilipatiwa ufumbuzi mwaka 1928 katika mkutano uliofanyika Mombasa. Kikao hicho kilipewa mapendekezo na kuchagua lahaja ya kianguashaji ya lugha ambayo dondokaji lahaja sanifu itakayotumiwa katika shughuli zote rasmi katika maeneo mbalimbali ya Waswahili kuingia Unguja. Waswahili kuingia Unguja kilipendekezwa kwa vile kilikuwa kimeenea katika sehemu kubwa. Pia kilionekana katika lugha ambayo sanifishaji zidi ya mfumo ambao wa lugha zilizokuwepo kwa kipindi hicho. Pia watawala walitumia lugha hiyo kwa kutumia mafumbo yaliyo makubwa. Kwa kuwa Kiswahili kina uhusiano mkubwa wa lahaja nyingine za Kiswahili, aidha kulitumiwa na watawala na hivyo walikipiga upatu ama walikipromoti au walikipa nguvu zaidi. Katika usalifishaji wa lugha ya Kiswahili, kamati iliamua kutumia herufi za Kirumi na pia herufi za English ama herufi pia za Kilatini badala ya zile za Kiarabu. Kila lugha ina mfumo wake wa usanifishaji wa sauti kwa njia ya maandishi ujulikanao kama xerophia orthography. Ni taaluma inayoshughulikia herufi za abjadi zinazopatikana au zinazopangika kwa upangilifu uliokuwa yakinifu zaidi, upanginifu uliokuwa umetengemaa katika kuunda maneno kwa maandishi ya lugha ya Kiswahili. Hutumia hati za Kirumi ambazo pia hakizi mahitaji ya harufi za uandishi uliokuwa yakinifu sauti zake, sababu herufi hizo zilibaniwa ili zikae katika section zilizo nzuri na takatifu zaidi ili kutumika katika lugha ya kitaalamu ama ya Kilatini. Mathalan, lugha ya Kiswahili ina baadhi ya sauti ambazo kimaandishi huwakilishwa na herufi mbili. Hii ni In the Page of History ambayo leo imekupa zidi ya somo la abjadi ya lugha ya Kiswahili ambayo inayotumika kwa hivi sasa. Jina langu ni Murtala Kimara.